Kwanza kabla ya kuelezea njia mbalimbali za unyonyeshaji wa mtoto au upakataji, jinsi ya kumnyonyesha mtoto, kwanza mama anatakiwa awe huru, ya maana kwamba amekaa yuko comfortable, amekaa sehemu nzuri, sehemu imetulia, yani yeye mwenyewe anahisi kwamba sasa hivi namshika mtoto wangu nampakata. Kwa upande wa kwenye chumba cha kujifungulia, mara nyingi utaratibu uko kama hivi: unamchukua mtoto unamweka kwenye kifua cha mama na mtoto anaanza kunyonya. Wakati wa mama yuko na furaha yake kama anaonekana na anamuona mtoto wake pale wakati ananyonya. Kuna njia nyingine, hii hapa inaitwa cradle. Hii hapa njia ya cradle, mtoto anakuwa unaweka kichwa cha mtoto kwenye kiwiko chako hapa cha mkono, alafu huu mkono, hii pamu yako sasa unashika kwenye eneo la makalio ya mtoto. Tumbo la mtoto na tumbo lako linagusana, alafu sasa ndo unamnyonyesha. Vidole vyako hivi vinne vinapita chini ya titi, alafu hichi cha juu ndio unaweza unamwekea mtoto ananyonya. Mtoto anapata njia rahisi ya kama hii picha yetu ya kunyonya. Na umwangalie mtoto wako, umwangalie mtoto, ukimwangalia na wewe ile ubongo wako unakwambia sasa nanyonyesha na maziwa yanatoka mengi na yaliyo bora, na mtoto anakuwa na furaha. Kuna njia nyingine pia ya kumpakata mtoto ambaye ni mchanga kama wa premature, Kiswahili ambacho wanaita ingine ni njiti. Au unaweza ukampakata kwa njia hii, unaweza ukamshika kwenye mkono ukamtolea ziwa kama lilivyo, kama unavyoona kidole kiko pale, ukamwingizia mtoto akawa ananyonya. Pia kuna njia nyingine ya unyonyeshaji mtoto mama akiwa amelala, ingawa sio salama sana sana zaidi. Inatakiwa mama akiwa ananyonyesha mtoto amelala awe macho na yeye, sio na yeye amelala, ili aweze kumwangalia mtoto wake. Njia nyingine, chini ya mkono unamwekea huyu mtoto, unaona unamweka chini ya mkono, mtoto ananyonya. Alafu kuna wale mapacha. Mapacha pia unaweza aidha ukawashika miguu ikawa nyuma, ukawashika vichwa vyao wakawa wananyonya, ili na wewe unawaangalia watoto wako waweze kuona kuwa wananyonya kwa mama yao. Ama sivyo unaweza kutumia njia inaitwa miguu iliyopishana kwa mapacha. Mmoja unamuingiza huku, mwingine anakaa huku kushoto kwako, na yule mtoto ananyonya. Hii picha inaonekana hapa, hii ni ukamuaji wa maziwa ya mama ambayo na yenyewe ina sehemu yake, jinsi ya kukamua maziwa ya mama. Umeona? Jinsi ya kukamua maziwa ya mama ndio hiyo. Ili mama ameshaandaa chombo chake ni kisafi, anakamua kama ilivyo ziwa mchichu, mkono mmoja unashika ziwa, yani titi la mama kwa chini, alafu anatumia kidole hichi gumba na hichi tu kukamua. Asianzie juu. Akianzia juu anaweza akaumiza, yani anaweza misiba inaweza ikaziba sasa maziwa yasitoke. Kwa hiyo unafanya pale kwa chini tu kama hiyo picha inavyoeleza. Alafu baba anamsaidia kunyonyesha mtoto wake. Kwa hiyo sio kazi ya mama peke yake, hata baba naye ananyonyesha.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.